Nyumba iko.
Asi ulikuwa unajua hiyo story?
Nyumba iko lakini alibadilisha title deed.
Alisema nisiongee.
Sasa hata mkiniua mnapata wapi pesa msaada tena?
Bro, nikuulize, mtu anataka kuua bibi yako.
Na nilikuwa nawasaidia. Hata mngejifanya tu wajinga, hata mkuje mnidanganye ndio hii nyumba na hakuna, niendelee niwatumie pesa huko. Sasa ona hakuna kitu, mnapoteza kila kitu.
Bro, mtu anataka kuua bibi yako alafu hata uongei.
Nisamee.
Alisema nikiongea atanifunga.
Nisamee, nitawaonyesha nyumba na gari na pikipiki tatu. Kila kitu iko hadi shamba.
Unapenda huyu mwanaume?
Sasa
Basi unampenda? Ama ni pesa tu mali tu uliona?
Ni pesa nilikuwa nataka.
Hey.
Aya, pita ndio dasa wako rudi kwake.
Eh.
Mi
huyu msichana
Juu hata huku hutakikani.
simtaki. Simtaki sasa.
Masi
Hey.
Simtaki.
amekutuambia ukweli. Unajaribu kufurahisha hawa wanawake ama unasemaje?
Nasema ukweli. Nasema ukweli.
Eh. Utapeana ama utanyeshana?
Nitawaonyesha kila kitu.
Si kutufurahisha.
Hapana.
Kumbuke mimi ni Daktari Ogongo.
Najua.
Sawa sawa?
Najua.
Mimi nguvu za bahari za majini haziniwezi. Kwa mimi ndio baba ya majini hizo. Unanipata? Na mbona sikuoni vizuri pia? Uko na huyu lakini bado uko na mwanamume mwingine.
Nani? Nani?
Hamisi ni nani?
Ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ngoja kidogo.
Hamisi ni nani?
Umesema kuna mwingine?
Eh?
Kuna Hamisi tena.
Ngoja ngoja.
Ni ndugu yangu. Hamisi ni ndugu yangu, babe.
Ngoja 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 hata nikae chini.
Hamisi ni ndugu yangu.
Ndugu yako analala hadi kwa kitanda yako. Ndugu yako mnalala naye kwa kitanda moja.
Wewe.
Mimi naona kila kitu.
Sasa unakasirika na wewe mwenyewe
Wewe,
Ona mwanaume. Ati anachitiwa, anakasirika.
Yaani jana ulikuwa bado
Anachitiwa na anakasirika na anachitiwa.
Mwanaume.
Anadhani ana side chick.
Wewe si unadanganya mabibi zako, unadanganya huku, iko wapi shida?
Alafu sasa inamuuma.
Na huyu hata si bibi yako, ndio au ndio bibi zako.
Mimi tu.
Kumaanisha, ona. Anapenda huyu mwanamke kualiko, ndio maana anasikia
Pole, pole.
Si unaona amereact.
vibaya.
Mimi sitaki nijue daktari. Wanipatie mali yangu. Hiyo vitu zingine wasumbuane na huko. Ama
Ehe.
Itabidi umeomba
watupee tu.
Nibo.
msamaha. Omba msamaha ndugu yangu.
Waendelee tu.
Mm.
Omba msamaha. Nguvu za majini zinaisha. Uko karibu na mimi, umekaa kando yangu. Mimi ni Daktari Ogongo, zitaisha.
Pita. Hey. Yaani una overreact.
Eh?
Si wako na mwingine.
Halo mkubwa. Niko patrol, niko patrol. Confirm Roger location
Hey. Yaani Peter atatuua.
with immediate effect, sir.
Atatuua huyu mwanaume huyu.
We Adasa, wacha tufanye hivi. Wacheni tu nikimbie kazi eh. Mimi naomba msamaha. Hiyo vitu yote wengine yote tutaleta. Wacha tu nikimbie kazi.
Si ndio sitatu wako.
Ah ah, wewe wachana na huyo kwanza.
Amesema wako na Hamisi uka overreact.
Hiyo tuta discuss. Wacha kwanza nikimbie kazi.
Mna discuss nini?
Wacha kwanza nikimbie kazi kwanza.
Sasa sile unajua nisijasahau nisema sasa sile hata itafikia ile target yako. Sasa ni watano ndio tunawajua ama wanne.
Unajua sasa, si hivyo, si hivyo.
Kuna wangapi sasa hii?
Mkubwa anapiga simu sasa.
Sasa tunaingilia wapi na mkubwa?
Ati uko wapi saizi?
Nitapoteza kazi.
Si upoteze.
Peter, uko saizi wapi?
Si uko na milioni ni milionea. Mko kuna pesa ya Adasa. Wewe ni milionea umekuwa kuna pesa.
Nitapoteza kazi. Sasa ona, mimi naomba msamaha.
Adasa yako anakuprovidea kila kitu.
Wacha kwanza nikimbie kazi.
Kazi gani hiyo?
Alafu nimeitwa station.
Mm.
Station.
Eh.
Ulikuwa kwa station
Sasa so unajua,
najua sijui. Nataka ndio nafahamu na natamani nifahamu juu sijui.
wacha kwanza nikimbie kazi. Mimi naomba msamehe kwa wote nyinyi wote wawili.
Na Masi?
My lovely wife. Eh, nyinyi wote wawili.
Eh!
Alafu
Ah, Peter utatumaliza wewe.
Simu leo unapigiwa kupigiwa.
hello.
Eh, huyu mwanaume muongo sana huyu.
Yes sir, nimetoka nakuja.
Ah,
Yes, with immediate effect, sir. On my way, on my way.
huyu mwanaume muongo.
Afande. Confirm sir. Afande. Afande.
Bana, wewe ona, no, mister. Wacha ile mambo nilikuwa nimeingia nayo, wacha ishie hapo kwanza. Wewe nipatie tu bunduki nikimbie kazi kwanza. Siwezi ingia station bila bunduki. Siwezi ingia station bila. Tafadhali, tafadhali, tu, tafadhali. Tafadhali. Adasa, simwambie nipatie bunduki nikimbie station jamani.
Nani? Nani?
Napigiwa simu. Sasa mkubwa anapiga simu nitafanya namna gani?
Huyu jamaa hafai kupewa hata bunduki.
Hapana daktari, siwezi ingia station bila simu.
Bila bunduki. Nani anashinda akipiga simu hapa sasa?
Shauri yako, enda fanya kesi yako. Enda fanya kesi yako huko.
Ndafanya namna gani sasa?
Unapigiwa na nani?
Mkubwa anapiga simu.
Nani ako na
Acha kwanza nianze na msamaha, si ndio? Wacha kwanza nikuombe msamaha. Sana niliingia na visirani mingi lakini wewe nisamehe kwanza.
Daktari amekukosea nini?
Oh,
Najua mwanaume karibu anipige.
ninaomba msamaha daktari. Kabisa.
Umesamehewa.
Alafu si mwambie ndugu anipatie bunduki jamani nikimbie kazi.
Mimi nimekusamehe. Bunduki huwezi pewa.
Sasa simu nashinda nikipigiwa.
Bunduki huwezi pewa. Na nani amekwambia utatoka hapa hivi?
Nashinda nikipigiwa pigiwa simu na mkubwa sasa ndafanya namna gani?
Unajua nani alikuleta hapa?
Adasa my wife.
Nani alikuleta?
Mimi hata sijui nilitokea tu hapa hivi. Na umeona station
Na mimi naweza kukurudisha penye ulikuwa hata bila kujua.
sasa nashinda nikipigiwa simu station mkubwa anashinda akipiga simu.
That's your wife.
Adasa my wife.
Ulisema humpendi, ulimwambia basi nini? Huyo anipendi, na hata simpendi.
Mimi naomba msamaha.
Who is your wife?
Nisameheni tu. Nisameheni Mariam, sweetheart. Nisameheni tu.
Nakusamea ile siku ingine si leo.
Nisameheni. Ona fanya hivi basi.
Nakusamea 2050, si sahi.
Haina shida. Ni vitu yote nitarudisha lakini mwambieni anipatie bunduki basi niende station.
Haina shida. Nani? Si ulikuwa unatuattack?
Inafaa nikimbie station.
Ulikuwa unataka kutumaliza sisi wote.
Inafaa nikimbie. Hapana, ni sasa si nimeomba msamaha.
Si ulikuwa unatuattack?
Nimeomba msamaha jamani. Mkubwa anashinda akipiga simu.
Ah, kama ungekuja na hiyo fujo yote.
Mkubwa anashinda akipiga simu jamani.
Kama hatungechukua hiyo kitu, tungekuwa hapa sasa, ingekuwa kesi ingine.
Ni sawa, naelewa lakini nimesema pole.
Hakuna.
Nisameheni tu.
Hakuna.
Ona my sweetheart.
Mimi hakuna kitu nakwambia mimi.
Mwambieni anipatie bunduki. Ona bro, hebu unipe bunduki nikimbie station.
Hiyo nitaipeleka polisi iko karibu.
Ah, hiyo utaniharibia kazi bwana.
Wache iharibike.
Hiyo itaharibu kazi jamani.
Wache nikwambie, unaona kama watu kama wewe ndio mtakuwa mnatembea na nini
Tumuongeleshe jamani
Bunduki.
pistols huku nje, hakuna mtu mwenye
anipatie bunduki.
Wewe
Muongeleshe tu anipatie bunduki.
atakuja kukaa na amani.
wenyewe ulikuwa unataka kutuattack, so tunaenda hata kuripoti huko.
Unajua ni hata hii nini, kuna stories sijui juzi, kuna huyu jamaa mwenye aligonga watu sijui
Hapana, unajua ni mambo ya hasira, tunaelewa mambo ya hasira.
Huko Makongeni, huko Thika.
huko Makongeni.
Alafu anashoot mabodaboda.
Sometimes mtu serikali ina hand over kwa nini silaha kwa watu wenye akili sijui nikaa zimefiatu.
Imagine.
Na hii ndio mnaharibia nini sifa.
Mimi nimeomba msamaha. Najua niliingia na fujo mingi lakini nimeomba msamaha.
Hakuna.
So nikuulize, time yenye uliingia, kwa nini hukuwa mpole?
Mbona sasa ananyenyekea?
Mnajua mlikuwa mmenikasirisha, mmenitoa shughuli zangu huko.
We used to handle these guns, sawa?
Mlikuwa mmenitoa shughuli zangu huko.
Kuna time tulikuwa tunafanya tu na hizi nini na hatujaitumia vibaya. Basi wewe kulingana venye nimeanza kuona wewe unaweza nini?
Sasa ona mkubwa anashinda akipiga simu jamani. Mnipe tu
Mwambie tu pahali
Chukua tu
simu niende.
huko.
simu.
Mwambie nini hata huna nini silaha.
Mnipe simu niende. Mnipe tu simu niende jamani.
Mwambie kuna situation sir.
Siwezi sema,
Mwambie sir the situation.
Sasa unapewa bunduki namna gani?
siwezi sema sasa nitasema aje?
Na nani amekwambia utatoka hapa?
Mwambie afande the situation.
Nitasimamishwa kazi jamani.
Ufutwe.
Halo.
Interdicted ama wanasemanga nini?
Siko mbali na station.
Wanasema interdicted.
2 minutes, 2 minutes niko hapo. Siko mbali na station. Kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa.
Ambia the situation sir.
Kila kitu iko sawa.
Sema ukweli bwana.
Hiyo utaniharibia kazi bwana. Sasa ona
Ushaharibu kazi yako.
Bro, wacha nikwambie kitu.
naitwa station jamani. Ona simunihurumie tu jamani, mnipatie tu bunduki niende.
Ulituhurumia sisi, mimi ulinihurumia.
Nipatie tu bunduki niende.
Penye ulikuwa unanitia pesa yangu na Masi ulinihurumia.
Wacha nikwambie kitu bro. Time yenye
Unajua
Penye ulimwambia Masi tukule hii pesa ulinihurumia.
ulikuja hapa, time yenye ulikuja hapa ungekuja tu na amani. Ungekuja tuongee, uelezee Hadasa na nini Mariam, uambie iko hivi na hivi na hivi.
hasira, unajua hasira
Hiyo hasira wacha
Sasa nikuulize,
ilikuwa juu.
ikuweke chini.
mimi ndio uanze kuniletea hasira za tuanze kupigana, unataka kunitolea nini?
Hasira hapana. Si unajua hasira ilikuwa juu.
Sasa mimi nilikuwa nimekukosea nini? Unijui?
Si unaelewa jamani, hasira ilikuwa juu. Sasa
Ni hasira ama ni kiburi? Hiyo ya kutaka kuonyeshana ati mimi ni serikali, mimi ndio kusema.
hiyo ilikuwa ni hasira ilikuwa juu jamani. Mimi mnisamehe tu. Unipatie tu bunduki niende jamani.
Hakuna bunduki nakupea.
Mnipe tu bunduki niende. Niende.
Nitakuja tu station yenye unakuanga.
Fanya hivi, we enda tunakuja.
Tutajua hiyo ingine tutaorganize
Tunakuja sasa, we enda tu tunakuja station.
na hapana, station mkikuja mtaniharibia bwana.
Station wacha
Hakuna kuharibia, tunakuja kudrop.
Tutanini na masi,
We enda tu tunakuja sasa hii.
uharibiwe bro.
tutapanga na masi, tutawapeleka mahali kila kitu yuko mtapata. Tafadhali, tafadhali mwache tu, mwache nione, nipe tu bunduki niende.
Wacha kazi iharibike.
Urudishe nyumba,
We enda tu tunakuja sasa hii.
I'm requesting. Wewe nipeni tu bunduki mimi niende.
urudishe pesa. Nyumba, pesa.
Tunakuja sasa hii, tunakuja kuidrop wenyewe.
Hiyo yote daktari, hiyo yote tutarudisha. Tutapeleka na masi hapo hivyo.
Haina issue. Haina issue.
Tutarudisha.
Si maneno ya kufurahisha bibi yako.
Lakini jamani.
Alinifurahisha siku ile, sasa hii siwezi nikamwamini.
Jamani mkubwa anapiga simu sana.
Alafu nikirudi kumuuliza ananitishia. Ona si wacha tu mkubwa apige simu.
Si hivyo. Ona unaona anashinda akipiga simu jamani, anapiga simu.
Wacha tu. Wacha tu ashinde kupiga tu.
Ona, mnipatie tu bunduki niende jamani. Tafadhali. Ona, sita, si muongelesha nipe bunduki.
Sweetheart.
Mariam, sweetheart, Adasa my wife. Si muongelesha ni anipe bunduki.
Sweetheart, your wife.
Daktari, mwambie ni anipatie bunduki jamani.
Hey, hey. I'm now your wife.
Mkubwa anashinda akipiga simu.
Bunduki utapata, lakini kwa njia mzuri.
Am I your wife of your sponsor?
Anashinda akipiga simu. Sasa unajua sasa asiponipea hapa akisema nileta station, hiyo ni kazi imeenda.
Acha wao wapige simu.
Hiyo ni kazi imeenda jamani.
Wacha tu iende.
Hebu nipe namba ya mkubwa wako.
Sasa ikienda mna expect nikule wapi?
Toa
Ah, peana namba ya mkubwa.
Leta hiyo.
namba ya mkubwa wako tuongee.
Hapana, hiyo nitaharibu kazi zaidi. Leo nimemwambia nilikuwa patrol sasa.
Hakuna.
Sasa atapigiwa simu na mtu mwingine alafu
Unamwambia saa the situation. Nimefahamiwa silaha imeenda.
Unaona ameniharibia simu kwanza.
hapana. Sasa hiyo tutasort hiyo. Wacha kwanza nikimbie.
Hii inakuja kuchukua OB kwa nini yenu.
Wacha kwanza nikimbie station
Saa hii tu tunaenda saa hii.
Hakuna, hakuna.
tumalizane na mambo ya station. Tafadhali, tafadhali.
Hii mimi inakuja kuchukua OB kwenu.
Wacha nikimbie station. Tukitoka station tutakuja tuongee mambo mengine. Ona hata mayai. Mwambie nipatie bunduki.
Adasa, you are five, my friend.
Mwambie nipatie bunduki.
Wewe bro, unampatia?
Sweetheart.
Ah ah.
Sweetheart. Umuongeleshe anipatie bunduki.
Umpe tena tugeuke hapa.
Ndio hiyo sasa. Sasa hata anaweza nikauka juu alikuwa amesha plan na Masi wanimalize, labda hata ilikuwa mpango yao. Juu walikuwa pamoja.
Si hivyo, hiyo ilikuwa plan yake.
Mbona akakuja na hiyo silaha?
Ilikuwa yake.
Lakini mlikuwa naye, kumaanisha ulikuwa umetumwa kuja unimalize.
Lakini hapana, nini hiyo tutajitetea baadaye, lakini
Enda ukuje na mkubwa wako. Enda umwambie kuna pahali kumetokea msida,
hapana hiyo
Oya, enda.
ukuje na yeye.
hapana. Sasa ona tena anapiga kelele.
Haya.
Enda ukuje na yeye.
Eh, shauri yako.
Nitakuja aje na hiyo.
Mi acha nikwambie siko baba, but naweza tamani ku hand over hii nini kwa mkubwa wako, si wewe.
Si ndio nimeharibu kazi jamani. Nyinyi mnataka nini nianze kulala njaa jamani? Mnataka nianze kulala njaa?
Ni itabidi anza kufanya practice ya kulala njaa.
Sasa najua nitasimamishwa kazi, najua. Na hiyo sasa ni kushikwa, na hiyo tena ni kushikwa tena.
Anza, unajua uzuri ilikuwa recorded eh?
Sasa ndapelekwa cell.
Ilikuwa recorded, si ndio? Hiyo ndio uzuri. So hata akikuja tutamwambia ulikuja, tulikuwa ni ikakuwa hivi ikakuwa hivi, ndio aone pahali ilitokea. So hapo sasa wewe mwenyewe ndio utajua venye utajitetea.
Sasa yani sweetheart, yani unaona tu mambo ikiharibika hivi na hata huwezi mtetea.
Sweetie, sweetie.
Ana mayai.
Sweetie, sweetie.
Tumuongeleshe jamani tu anipe.
Ati why?
Nimesema na Gidi, mwambie nipe bunduki.
Kidi unampatia?
Inafaa niende station.
Haya. Enda fanya hivi.
Kwa daktari, mwambie nipatie bunduki.
Fanya hivi, sweetheart.
Huyu lazima anga zake ziishe kwanza.
Mwambie nipatie bunduki.
Ah, ah, sweetheart. You are not on the right position sahi ku handle
Bunduki huwezi pewa saa hizi.
Ah ah, inafaa nikimbie job.
that thing. So we enda, tunakuletea.
Inafaa nikimbie job.
Enda tu, haina shida. Tunakufuata.
Ona wacha.
Wewe unajua karibu tuwe na hii bunduki.
Wacha.